Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waziri Mkuu wa Laos asema zaidi ya watu 130 hawajulikani walipo baada ya bwawa kupasuka na maji kufunika vijiji kadhaa. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi aahidi kuimarisha biashara na uwekezaji barani Afrika. Ameyasema hayo katika ziara yake nchini Uganda. Wengi wametoweka ila hawa wamedumu miaka na mikaka. Ni kundi la wanamuziki Le Mangelepa kutoka DRC waliolowea nchini Kenya. Nini siri yao?
Muziki wetu hatujaubadilisha, wale wanakuja nyuma yetu wanafuata muziki yetu, kwa maana sisi tulitengeneza muziki ile ambayo itadumu mpaka mwisho wa dunia.
Na madai ya ubaguzi endelea michezoni. Serena Williams alalamika kwamba anawindwa kwa misingi ya ubaguzi wa rangi kwa kufanyiwa uchunguzi wa dawa zilizopigwa marufuku mara nyingi kuliko wachezaji wengine wote Marekani.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Laos amesema kwamba zaidi ya watu 130 hawajulikani waliko baada ya bwawa lililopasuka na kusababisha mafuriko ya maji katika vijiji vilivyo karibu. Thongloun Sisoulith alikuwa anatoa maelezo yake ya kwanza hadharani tangu janga la mafuriko kutokea siku ya Jumatano. Imethibitishwa kwa watu 26 wamefariki dunia kwenye mafuriko. Bwawa hilo ni mradi wa umeme kwa kutumia maji uliozihusisha Laos, Thailand na Korea Kusini. Kampuni ya ujenzi ya Korea Kusini imepeleka helikopta na boti katika juhudi za kuwaokoa wanavijiji. Suluma Kasim anaelezea zaidi.
Wamemewa lakini wako hai, wanakwenda kutafuta hifadhi. Hawa ni watu walionusurika na kupasuka kwa kingo za bwawa nchini Laos. Hawa ni wachache ukilinganisha na takriban watu 12,000 walioathirika. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya eneo hili ni kwamba watu 3,000 bado wanahitaji kuokolewa. Jana maji ya bwawa hili yalienea katika vijiji vya mbali vya Laos na kuvizamisha kabisa vijiji visiopungua 7. Kampuni ya Korea Kusini iliyojengwa bwawa lenyewe imesema mvua kubwa za msimu huu wa mvua ndiyo ilisababisha bwawa kupasuka. Siku ya Jumapili, kampuni hiyo imesema kulikuwa na ufa mdogo na walijaribu kuziba na walianza kuamrisha watu kuhamishwa. Hivi sasa kampuni hiyo hiyo inashirikiana na serikali za Laos na Korea Kusini katika juhudi za kuwaokoa wanavijiji wa karibu. Leo hii Rais Moon wa Korea Kusini ameelezea kutaka kushiriki katika juhudi za uokozi wa dharura.
문 대통령은 댐 사고의 원인이 무엇인지 알아보고 있는 상황이지만 우리 기업이 댐 건설에 참여하고 있는 만큼 우리 정부도 지체 없이 현지 구호 활동에.
Rais Moon ametoa amri ya kutoa msaada bila kuchelewa kwa vile kampuni zetu zinashiriki katika ujenzi wa bwawa. Tunachunguza nini kilichosababisha ajali ya bwawa hilo.
Laos ambayo ni nchi masikini kabisa barani Asia ilijiingiza katika mfumo kabambe wa ujenzi wa bwawa ili iwe ni shina la kutoa nishati barani Asia. Lakini makundi ya wanaharakati wa mazingira yamekuwa yakionya mara kwa mara kwa mipango hiyo italeta athari kubwa kwa binadamu na mazingira. Na kweli hali ndiyo kama hii. Singapore na Thailand pia zimesema zinataka kusaidia, lakini athari iliyosababisha na maji kwenye mabarabara na madaraja inafanya kuwa ni vigumu sana kwa wale wote wanaotaka kusaidia. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanasayansi wanaamini wamegundua ushahidi wa kwanza wa kuwepo maji katika sayari ya Mars. Watafiti wa Kitaliani walichambua picha za eneo la sayari ndogo lililogubikwa na barafu iliyopelekwa na satellite ya sayari ya Mars na kugundua kile kinachoonekana kuwa ziwa lenye urefu wa kilomita 20 lililoko zaidi ya kilomita 1 chini ya barafu. Kura zinahesabiwa katika uchaguzi mkuu wa Pakistan ambapo wengi wanaamini uchaguzi huo utakuwa ni pambano kali baina ya chama cha aliyekuwa waziri mkuu aliyeondolewa madarakani Nawaz Sharif na chama cha aliyekuwa mchezaji wa mchezo wa cricket Imran Khan. Mamilioni ya watu walijitokeza kupiga kura licha ya kuwepo hofu za kuzuka machafuko. Mgombea mkuu wa urais wa chama cha upinzani nchini Zimbabwe Nelson Chamisa amethibitisha atashiriki katika uchaguzi muhimu utakaofanyika Jumatatu ijayo, akikomesha dhana kuwa chama cha MDC huenda kigeususia uchaguzi huo. Bwana Chamisa amesema chama cha MDC kitashiriki katika uchaguzi ingawa tume ya uchaguzi ilishindwa kutekeleza mageuzi. India imetangaza kwamba ina mipango ya kuimarisha hali ya kuwepo kwake barani Afrika na itafungua ofisi 18 za ubalozi barani Afrika. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alitamka hayo mjini Kampala alipokuwa akiwahutubia wabunge na pia kuahidi kuongeza biashara na uwekezaji barani humo. Modi alielezea kufurahishwa na sera ya Rais Yoweri Museveni ya kuwakaribisha Wahindi wenye asili ya Uganda kurudi tena baada ya kufukuzwa katika miaka ya 70. Isaac Mumena anaarifu zaidi kutoka Kampala.
Waziri Mkuu wa India amekamilisha ziara yake ya siku mbili nchini Uganda kwa kuhutubia bunge, ikiwa ni mara ya kwanza kwa kuhutubia bunge la Uganda akiwa kama waziri mkuu. Katika hotuba yake bungeni ameyataja mambo muhimu 10. Miongoni mwa hayo ni ushirikiano na bara la Afrika, ikiwa ni kuboresha biashara katika bara la Afrika, sekta ya kilimo, sekta ya afya na elimu.
Our development partnership currently includes implementation of 108
Ushirikiano wetu wa maendeleo ni pamoja na utekelezaji ni zaidi ya mipango 180 ya akiba yenye gharama ya dola bilioni 11 katika zaidi ya mataifa 40 ya Afrika. Katika mkutano mkuu wa mwisho kati ya India na Afrika tuliwekeza dola bilioni 10, dola milioni 600 za misaada.
$10 billion and $600 million in grant assistance.
Amesema serikali ya India itafungua balozi 18 mpya katika bara la Afrika na kujenga jumba la makumbusho la Mahatma Gandhi katika Source of the Nile. Ujumbe wake umepokelewa vyema na wabunge wengi bungeni baada ya kuongeza mkopo wa dola milioni 2 za kuboresha kilimo na umeme.
Ziara ya Waziri Mkuu wa Uhindi Mheshimiwa Modi imekuwa zaidi na uhusiano na biashara au ushirikiano wa kibiashara au kiuchumi na siasa, na inafuata mkutano waliokuwa nao mwaka 2015 ya Uhindi na nchi za Afrika.
Ujumbe wa Modi barani Afrika ni rahisi, ikiwa ni kuweka kipaumbele katika bara la Afrika. Ni ujumbe ambao amekwenda nao kuhudhuria kikao cha BRICS nchini Afrika Kusini. Isaac Mumena, BBC, Kampala.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Laos amesema zaidi ya watu 130 hawajulikani waliko baada ya bwawa kupasuka na kusababisha mafuriko ya maji katika vijiji vilivyo karibu. Thongloun Sisoulith alikuwa anatoa maelezo yake ya kwanza hadharani tangu janga la mafuriko kutokea siku ya Jumatano. India imetangaza ina mipango ya kuimarisha hali ya kuwepo kwake barani Afrika na itafungua ofisi 18 za ubalozi barani humo. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alitamka hayo mjini Kampala alipokuwa akiwahutubia wabunge. Eritrea inakabiliwa na shinikizo la kimataifa kuanzisha mageuzi baada ya makubaliano ya amani ya kihistoria na Ethiopia. Nchi hizi mbili zilirejesha uhusiano wa kidiplomasia baada ya miongo miwili ya mgogoro wa mpaka uliosababisha vifo vya maelfu ya watu. Ni baada ya waziri mkuu mpya wa Ethiopia Abiy Ahmed kufanya mageuzi makubwa nchini mwake, ikiwemo kuwaachia huru maelfu ya wafungwa wa kisiasa, kuondoa amri ya hali ya hatari na kutaka uchumi wa kiliberali. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza ametutumia taarifa hii kutoka Eritrea.
Kwa miaka kadhaa sasa, Eritrea imejipata imetengwa na jamii ya kimataifa kufuatia vikwazo vya Umoja wa Mataifa vilivyowekwa mwaka 2011 kwa madai kwamba taifa hili linafadhili kundi la Al-Shabaab. Lakini makubaliano mapya ya amani kati ya nchi hii na hasimu wake wa jadi Ethiopia yameleta matumaini makubwa miongoni mwa raia hapa, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee.
Well, it's very good. I appreciate.
Amani hii ni nzuri sana na tulikuwa tumesubiri siku hii sana, na hasa kwangu mimi mzaliwa wa Ethiopia.
We were waiting for this. I am born in Ethiopia.
Mataifa hayo mawili yalitia saini mkataba wa kurejesha uhusiano wa kidiplomasia na kiuchumi baada ya zaidi ya miongo miwili ya mzozo mkali wa mpaka, na sasa taifa hili linasema liko tayari kujiendeleza kiuchumi.
Now I think the whole focus will change.
Nadhani kwa sasa tutazingatia zaidi masuala ya maendeleo. Ukiangalia Eritrea na nafasi ya ukuaji wa kiuchumi, ukiangalia sekta kadhaa, ni kubwa mno na inaweza kukua hata zaidi. Nadhani kwamba iwapo juhudi zetu zote na rasilimali zitaelekezwa huko, basi siku za usoni zitakuwa bora zaidi.
Hata hivyo, Eritrea sasa inakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka jamii ya kimataifa kuanzisha mabadiliko ya kisiasa na kuachilia huru wafungwa wa kisiasa na kuleta uhuru wa vyombo vya habari.
This agenda, this so-called human rights agenda,
Ajenda hii ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu imechochewa na mashirika kadhaa kwa ajili ya siasa tu. Nakubali kwamba Eritrea kama taifa lingine lolote ina matatizo na upungufu hapa na pale, lakini kuitaja Eritrea kama mkiukaji mkubwa zaidi wa haki za kibinadamu sio kweli na haina msingi, na ajenda hii yote ni ya kisiasa tu na haitokubalika.
Na kwa raia wengi hapa, subira ya miaka mingi inaonekana kuleta heri kwamba huenda ikawa mwanzo mpya kwa Eritrea. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Ni takriban miaka miwili tangu kundi linalojiita Islamic State kuondolewa kutoka ngome yao kuu ya Sirte nchini Libya. Mayatima wapiganaji wa kundi hilo waliachwa nyuma, na huku watoto wengi wakiwa wamerejea katika nchi walikotoka wazazi wao, zaidi ya watoto 20 wamesalia magharibi ya Misrata na wengi wao wanaaminiwa kutoka Misri. Juhudi bado zinafanywa kuwatafuta jamaa zao, lakini kwa sasa wanahifadhiwa na shirika la Msalaba Mwekundu. Mariam Dodo Abdallah anasimulia.
Hawa ni watoto walioachwa nyuma na wapiganaji wa Islamic State. Wanahangaika katika nchi wasioijua. Wameweza kustahimili vita, lakini wameathirika vibaya. Tulipokutana nao kwanza, walikuwa hawazungumzi, hawajazoea kupata wageni. Wananyanyapaliwa na jamii na sasa wanaishi katika nyumba hizi za kuhifadhi mayatima. Faisal ndiye mwanasaikolojia wa pekee anayewatibu watoto hawa. Anatumia muda mwingi kuzungumza nao kuhusu maisha yao ya zamani. Anakumbuka vizuri alivyowaona mara ya kwanza.
Walikuwa na wasiwasi kila mara, walikuwa hawapati usingizi na hawazungumzi kamwe.
Jumana ana miaka 10. Amewapoteza wazazi wake wawili pamoja na kakake katika vita. Kama vile wenzake hapa, alinaswa katika vita wakati majeshi ya Marekani na Uingereza yalipokuwa yanapigania kuukomboa mji wa Sirte. Wakati huo ndipo alipookolewa. Anasema anatamani sana nyumbani. Ninao bibi yangu, babu na mjomba, ananiambia. Nimemuuliza, je, unataka kuona tena? Ndiyo. Jamaa wengine wa familia yake Jamana na kakake mmoja wanaishi nchi jirani ya Misri. Baada ya wiki kadhaa za uchunguzi, tumeweza kuwapata. Bibi na babu hawa wananiambia hawajawaona au kuzungumza nao tangu waondoke Misri miaka 3 iliyopita.
Kila tunaposikia gari likipiga honi, tunadhani ni wao, pengine wamerejea.
Wakiniambia watoto hao watarudi katika mwaka mmoja, nitasubiri. Lakini maafisa wanatuambia kila mara kuna taratibu zinafanywa, lakini hakuna kinachoendelea.
Nimeonyesha video tuliyochukua ya watoto hao wakiwa Libya. Nako nchini Libya watoto wanaendelea kusubiri huku juhudi za kuwarudisha nchini Misri zikijivuta, lakini bila elimu wala maisha yoyote ya kuwavutia nyumbani, hawana uhakika iwapo watarudi. Mariam Dodo Abdullah, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhura. Si unajua basi ni siku ya 4 ya CECAFA, tutakuletea zaidi. Na tuanze na madai ya ubaguzi wa rangi ambayo yameendelea kuzua mjadala katika ulingo wa michezo, huku Serena Williams akiwa mchezaji wa punde zaidi kutoa malalamiko yake. Williams anasema kwamba amekuwa akibaguliwa katika namna anafanyiwa uchunguzi wa utumiaji wa dawa michezoni, kwani ni Marekani wa pekee aliyefanyiwa uchunguzi mara nyingi zaidi katika mchezo wa tennis. Bingwa huyo mara 23 wa Grand Slam alitoa malalamiko hayo katika Twitter yake hapo jana baada ya kupata ziara ya ghafla kutoka kwa maafisa wanaokabiliana na utumiaji wa dawa michezoni. Awali mchezaji huyo alikuwa amelalamikia idadi ya uchunguzi alizofanyiwa yeye pekee ambazo inadaiwa kufikia mara 6 mwaka huu pekee. BBC imewasiliana na idara ya kukabiliana na dawa michezoni nchini Marekani, lakini hatukuweza kupata jibu. Ni siku ya 4 ya mashindano ya CECAFA ya wanawake nchini Rwanda, na leo Uganda na wenyeji Rwanda wametoka sare ya 2-2 katika mechi kali iliyomalizika muda mfupi uliopita. Imekuwa kazi ngumu kwa Waganda wanaotafuta ushindi kwa bidii, lakini haikuwa siku nzuri kwa Wakenya ambao wao awali waliendelea kupata kipigo na kuthibitishiwa nafasi yao kuvuta mkia baada ya kucharazwa na Wahabeshi 1-0. Ive Bucha na amehudhuria mechi hiyo, anatueleza zaidi.
Mchezaji Tesfa Mariam wa timu ya Ethiopia ndiye ameipa ushindi timu yake kwa kufunga goli kunako dakika ya 30 ya mchezo, kipindi cha kwanza ambacho timu ya Ethiopia imetawala. Na katika kipindi cha pili timu ya Kenya imeweza kutengeneza nafasi nyingi za kuweza kupata magoli lakini bila mafanikio. Baada ya mchezo nimemuuliza mchezaji wa timu ya Kenya kuhusiana na mchezo wao waliocheza na ambao wanaendelea kuonyesha lakini bila mafanikio.
Mwanzo ilikuwa kupata mabao, lakini tumerekebisha kwa mazoezi, na kwa hii mechi tujabahatika pia kupata mabao ama kushinda. So naweza sema leo vitu hazikuenda venye tulikuwa tunatarajia.
Kwa ushindi huu timu ya Ethiopia inakuwa na alama 6 na kukalia nafasi ya pili kabla ya mechi za mwisho zitakazopigwa siku ya Ijumaa.
Na bila shaka kama ulivyosikia kwamba siku ya Ijumaa Ive Bucha atatuletea habari zaidi. Na tukomea hapa kwa michezo kwake Zuhura Yunus.
Kundi la mziki la Orchestre Le Mangelepa ni moja ya makundi yaliyovuma sana Afrika Mashariki na Kati katika miaka ya 70 na 80. Asili ya wanamuziki hawa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa miongo minne na ushei wamekuwa wakitumbuiza kwa miondoko yao ya kipekee yenye vionjo vya Kilingala. Katika miaka yote hiyo tumeshuhudia wanamuziki wakiondoka na wapya kujiunga na kundi hili bila kutetereka. Wamekuja hapo Uingereza kwa mara ya kwanza kabisa na tuko nao studio leo.
Sanza. Oyanga na yo, oyanga na yo, oyanga na yo, ekomi nga na mela poison. Nyako, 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 konya. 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 Nyako, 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 konya.
Na mambo haya. Na sasa basi nazungumza na kiongozi wa bendi hiyo Evani Kabila. Evani, tumeshuhudia bendi nyingi zimekuwepo na ikifika wakati zinapotea. Nini siri ya mafanikio yenu mpaka leo mpo?
Siri ya mafanikio yetu ni upendo. Tunapendana, tunapenda miziki yetu, tunapenda mashabiki.
Tunajua mziki unabadilika sana. Na nyinyi ni zaidi rumba. Sijui kama na nyinyi mmebadilika na nyakati zinavyokwenda.
Sisi hatujabadilisha muziki yetu, ni ile ile Mangelepa shindano ya moto mpaka juzi asubuhi. Wale wanaobadilisha wanapitia mule mule, sisi tumeshatengeneza njia tayari.
Kuna nyimbo nyingi sana najua mmeimba, lakini tungependa leo mtukumbushie enzi hizo mlivyoimba Embakasi. Tupe vitu kidogo.
Tikala salama maya, awangana kei, libela te mayo. Yo moa, nabangi nde nsima osala soni ye.
Nde mokolo ya suka mayo manga na kei yoyo sunga lobi na embakasi uwanja ndege usivunjike moyo mama yayo Suma Suzi mwana Kenya o
Mpenzi kwa heri,
subiri nitarudi yo wajua ya Kenya mama safari na ya Kenya safari ni njema mora kitisa motema moyo batela elaka Suzana yeye
usiwe na shaka, haraka hewani,
Naam, raha sana kusikiliza ala za mziki, lakini ukiangalia wasanii wengi siku hizi hawatumii ala za mziki. Unahisi inakupeni wasiwasi wowote?
Hutupatia wasiwasi wowote, inatusikitisha. Maanake lazima tutumie ala za muziki. Muziki inatoka kwa mababu zetu wa Kiafrika, ndio wakaweka kwa hizi ala za kisasa. Tungewashauri sana watumie ala za muziki.
Lakini siku hizi teknolojia mpya, kompyuta, mambo mazuri tu.
Mazuri tu kwa masikio, lakini kwa maendeleo sio mzuri.
Bila shaka mashabiki wenu wengi ni vijana wa zamani wa enzi zenu, sijui mnafanyaje kuwavutia vijana wa sasa?
Ile muziki tulitengeneza kwa vizazi vyote vinavyokuja mpaka mwisho wa dunia.
Na basi mpaka hapo tumesikia mengi, najua kuna mengi ya kuzungumzia, lakini acha tumalize na burudani. Najua mna albamu yenu ambayo inaitwa Last Band Standing. Tumalize nayo. Mimi ni Zuhura Yunus. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia, na tutapata kibao kimoja kutoka katika albamu hiyo ya Last Band Standing kutoka Mangelepa.
Kokantukane mwanuke, kokantukane mwanuke, lemeka nkasa kulemeke, lemeka nkasa kulemeke, kokantukane mwanuke luviringa, kokantukane mwanuke luviringa, lemeka nkasa kulemeke, lemeka nkasa kulemeke, buleme buno ikwipabo luviringa, buleme buno ikwipabo luviringa, kalemo.
Leza wakupe bukulube kulumpe, Leza wakupe bukulube amuja vita, Leza wakupe.
Chafua chafua. Adam Esbol.